Wakulima wa sukuma wiki na kitunguu ndio wameathirika pakubwa eneo la Kinungi, kaunti ya Nakuru.
Januari ikifika, saa ingine shule ikifunguliwa, vitunguu itakuliwa ama nini, hoteli itafunguliwa na hii vitunguu itakuwa kama kawaida. Sasa shida inakuja tena Januari ikifika, kuna jua inapitaga, na hiyo jua tena ikipita, kitunguu inaenda kwa bei ya juu, na kwa sababu kama wakati huu kuna mvua iko chini na hakuna makastoma, na wakati wa jua sasa, wa jua sasa tena inakuwa bei kali na hakuna kitunguu. Sasa hiyo ndio shida tunakuwa naye.
Kulingana na mkulima Paul Njogu, bei za bidhaa msimu huu umeshuka kutokana na ukosefu wa wateja.
Hata COVID imetu affect, manake kuna kazi ambayo tulikuwa tunafanya, tunatuma mboga kwa shule, vile vile hata mahoteli, lakini kwa saa hii kazi iko chini juu ya hiyo. So tuna expect come January kazi itaweza kurudi, shule zikirudi, orders zitarudi kama kawaida. Mfano kwa saizi unaweza ona kama wale watu ambao walikuwa wanachukua magunia mzima saizi wamepunguza, wanachukua nusu, wengine wameacha kazi kabisa, wengine pia wamesafiri nyumbani. So kazi kwa saa hii iko chini, hata ingawa bado tuna deal na mboga ambazo ni quality na ni organic hapa.
Aidha, mkulima Njogu ana matumaini kuwa mwaka ujao hali itakuwa tofauti.
Nimetenga pesa kiasi fulani, ninanunua shamba hapa, nataka kujenga ile kiwanda ya kukausha hizi sukuma na tuna peel viazi na tuna pack, ili kila wakati hawa watu wanapokuza, badala ya kulia soko iko juu na wakati soko hakuna, wanaleta kwa kiwanda alafu wanauza kwa kg. Hiyo ndio tumeona ya kwamba itasaidia hawa wakulima, kwa sababu hii kazi ambayo unaona hii kitunguu yao, hii sukuma wiki ndio cash crop yao.
Serikali ya kaunti ya Nakuru imeahidi kuwajengea wafanyabiashara hao soko itakayowasaidia kukwamua uchumi eneo la Naivasha.
Biashara saa hii imetukalia kidogo, sababu kwanza ni Disemba. Disemba watu hawakuli sukuma sana, sababu watu wengi wamehama huko Nairobi, wanaenda ushago. Sasa tunaona biashara iko chini, sababu kile tulikuwa tunapata sasa hatupati.
Wakati huu sasa juu shule hazijafunguliwa, sukuma haziendi sana juu onda nyingi huwa zinapelekwa shule, na wakati huu hakuna pahali shule, hakuna shule zimefunguliwa.
So hiyo inamaanisha mnategemea watu.
Kwa hivyo sasa tunategemea wenye tu watakuja kutuchukulia sukuma kwa soko.
Awali gunia moja la sukuma wiki ilikuwa inagharimu shilingi 800 kutoka shilingi 1500 kabla ya mkurupuko wa virusi vya korona.